Mtazamaji, bandarini Mombasa kumekuwa na ukumbi wa furaha baada ya meli mbili za watalii kutia nanga, MS Europa na World Odyssey kufika jana zikibeba abiria 800 pamoja na wafanyakazi, huku zikileta matumaini mapya ya kuimarika kwa utalii. Mkurugenzi mtendaji wa KPA nahodha William Ruto alionyesha furaha na kusema mashirika ya usafirishaji yamechangia kuhakikisha kwamba meli hizi za usafiri zinapita bandarini. Serikali inajivunia uwekezaji mkubwa katika kituo cha mwisho cha kisasa cha berth moja ili kuongeza huduma na faida. Manahodha wa meli hizi za usafiri pia wameonyesha furaha huku wakieleza faida zilizoletwa na zitakazoletwa huko bandarini Mombasa. Na kwa jumla hatua hizi zinaimarisha nafasi ya bandarini kama kivutio kikuu cha meli na kama lango muhimu la utalii wa kimataifa nchini Kenya.
4, total crew on board 285. Around 222 passenger will be going on excursion. Tsavo, Amboseli, and city tours.
We are excited about the fact that we still are a big deal in terms of Mombasa being a port of call that attracts so many tourists, and especially because it connects tourists to their dream of the authentic safari that Kenya offers.
For us, it is a great day for the tourism, for the country. The second thing, again, is that for cruise ships to come into this country, it says a lot for the country because it confirms that as a country we support tourism, the excursions that the tourists have taken. It is also as a country that is also supporting, providing security.